Sio wazi nilikupenda, ukuweka tanukta wala ukukumbuka mazuri nilotenda kwako. Kwa yote nilofanya yale, mimi nikiwaza unafanya sile. Leo umenigeuza wakale, ndoto yako kuishi madale, ukaona upuzi ukajawa na miruzi ya machizi, ila wewe nikacha makuzi nisake mchuzi uka
Niambie, nishakuja. Nimeitikia wito wako.
Sawa. Kwani mimi ndo nilikwambia nije? Si kielele chako tu.
Se, kweli kuna vitu.
Bana.
Yaani rafiki yangu anafaidi.
Umeanza sasa mambo yako.
Hivi kwa muziki huu unategemea nini?
Ni kawaida. Alafu naandika nzuri hadi.
Kama wewe ulivyo. Mama ni hivi. Mfuko, yani ni uji uko kwenye mfuko wa Rambo. Ni mwendo wa hivi tu. Hivi tu.
Usinifurahishe basi.
Nimeenjoy in short. Kwa sababu yani mpaka hapa nitakapo nikitoka tu hapa nikirudi hivi kazini. Kimya kimya.
Na sio.
Yani kama vile hakijaendelea kitu.
Kidume. Unaogopa nini? Sogea huku. Unajiona mwamba sio? Kwa muda unaaga unatoka kazini unakuja huku kwenye wake za watu, si ndio? Unakuwa unanishauri, si ndio? Nivumilie. Nifuatilie taratibu. Sawa? Wewe ndo rafiki, si ndio? Mke wangu. Mke wangu nakuita, unisikie? Unaona kunifanyia haya? Kitu gani sikupe au kitu gani sikufanyii? Kitu gani ushakosa kwangu lakini? Kitandani kwangu unaleta mwanaume, si ndio? So hivyo nini? Si ndio nakuona? Hivi ngoja nikuulize wewe. Mimi unanichukuliaje tunapokuwa pale kazini? Unajua sasa hivi nao uhuru wa kufanya kitu chochote anachojisikia. Unalijua hilo? Na wewe? Hivi nyinyi wanawake mfanyiwe nini?
Hapana. Hapana mume wangu.
Eh? Kitu gani ambacho sifanyi kwako mimi? Hatimaye kitandani kwangu unaleta mwanaume. Hivi brother, siku hiyo nakuuliza, unijibu nini wewe? Wewe mimi ukinikuta kwao unaweza fanya nini? Sasa fanya hivi. Nenda tu. Nenda. Nikwambia utoke wewe. Sasa mke wangu, kitu gani ambacho ushakosa kwangu? Kitu gani ambacho sijai kukupa wewe? Vitu vingapi ambavyo mimi najinyima kwa sababu yako ili upendeze? Kwa mimi najinyima vitu, wewe unapendeza, wanaume wengine ndio wanakutamani. Si ndio? Nikusamee nini wakati umefanya? Au kisa unajua nakupenda sana unanifanyia hivi? Eh? Yaani mtu akiona tu kama malaika hivi, umejaa ushetani tu ndani. Niache. Kaa humo humo.
kupenda mikwingine naogopa kukupokea wewe ilikuwa kosa, sasa nafsi inanisuta. Kupenda mikwingine naogopa kukupokea wewe ilikuwa kosa, sasa nafsi inanisuta.
Zoea mi kwa nguvu za manani, oh, nakuombea mema.
Wenyewe.
We kijana.
Naam.
Kuna mtu anabisha hodi hapo. Njoo fungue mlango hapo. Unafungua? Karibu.
Hodi.
Karibu.
Mpo?
Tupo anko, karibu.
Ah, sasa kwema.
Salama kabisa.
Sijui nifunge?
Rudisha mlango hapo.
Ah.
Yeah.
Au unapenda kujifungia na wewe?
Ah, mjomba.
Kwema lakini?
Salama.
Ah, sasa za siku.
Ni nzuri.
Mpo?
Ah, si tupo.
Ah, si tupo bana kule nyumbani.
Vipi? Umetokea wapi?
Ah, tukia kule nyumbani kule bana.
Aha.
Mimi kuna shida moja imenileta hapa. Naona kwamba nikushirikishe.
Shida gani?
Sasa bana pale yule mjombako yule manake mke wangu. Kuna kitu bana amenifanyia. Kitu ambacho huwezi kuamini.
Kitu gani?
Ipo hivi. Mke wangu mimi nilikuwa nipo kazini kule.
Nakusikiliza.
Natoka kazini, nafika nyumbani pale huwezi kuamini. Namkuta kitandani kwangu amelala na mwanaume. Na yule mwanaume namfahamu, rafiki yangu mimi nafanya naye kazi sehemu moja. Hicho ndo kinachoniuma.
Yaani mpwa wangu mimi au
Huyo huyo mke wangu, si ndo mke wangu nakwambia huyo.
Ndio.
Kanisa, yani kanichiti na rafiki yangu ambaye nafanya naye kazi sehemu moja.
Ah, I see.
Sawa. Yani
Mimi binti yule nimemlea kwa maadili safi kabisa.
basi ndio hivyo, yani ndio mtu anabadilika.
Au wewe inachangia labda huenda kuna sababu.
Hamna. Jinsi ninavyompenda mke wangu, ninavyohangaika. Hata nahisi nao unaona. Sawa. Kila kitu nafanya kwa sababu yake. So mimi sipendi kuvaa kama wengine. Sawa.
Sasa tufanye kitu kimoja. Hili swala ni zito.
Yaani mimi kichwa nileta hapa, sawa.
Ya, nakusikiliza.
Mimi naona bora nikuletee, yani uishi nayo sababu kama imefikia hatua ya kumleta mwanaume kitandani kwangu mimi ana mwanaume pale.
Unanitukana sasa mpaka na mimi.
Sawa, mimi sija kutukana mjomba. Natamani hata nimlete hapa. Ujaribu hata ongee naye tu akueleze shida nini mpaka ananifanyia hivyo.
Lakini hili swala linazungumzika pande zote mbili.
Sawa, mimi sikatai, ndio naambia natamani mlete hapa aongee mbele yako. Mimi sio kumsingizia mke wangu. Mengi amefanya naona, namwachia hela, hapiki, fanya hiki hafanyi. Yaani amebadilika, yaani sio yule unayemjua wewe. Kipindi namchukua alivyokuwa ananipenda na sasa hivi tofauti. Sawa.
Wewe. Hawa wanawake hawa wana shida gani?
Sasa mimi sielewi. Sielewi, amenichanganya. Yaani hapa nilipomwambia sielewi.
Mimi
Hadi kazini huwezi kuamini. Sifanyi kazi, bosi ananitukana kule.
sikiliza. Yule binti mimi ndo nimemlea, kaachwa na mama yake akiwa mtoto mdogo sana. Na hakuwahi kufanya mambo machafu mbele ya nyumba yangu. Sasa mimi nikuombe kitu kimoja. Unapokuja wewe kama wewe kunilalamikia ni swala zuri sana na nimependa. Ila ilipaswa uje naye hapa, kwa sababu ulimtoa hapa, ilipaswa uje naye hapa nyumbani.
Samahani kwa labda nimekosea, ila mimi naona kitu cha muhimu kwanza nikwambie. Unajua mimi sipendi
Hamna ugomvi, labda hamna chochote, hujampiga.
hamna. Sijai kugombana. Hii mikono yangu unayoiona hii, kazi kubeba tofali. Haijawahi kumgusa mke wangu kampiga hata siku moja. Sijawahi. Na sio kufikiria kumpiga. Amenifanyia hivyo, ningekuwa mtu mwingine, yani ningempiga.
Kwa sasa hivi yuko wapi?
Ningefanyia kitu kibaya. Yupo nyumbani tu anaendelea tu, yaani anahisi yupo na amani tu. Mimi sijaonyesha dalili yoyote tu. Nimwambia nimemsamehe kabisa ila asijisikie vibaya. Nimwambia nimemsamehe tu.
Ndo kaona uje huku nyumbani.
Nje nikwambie.
Ilipaswa uje naye. Hatuendagi hivyo. Unajua sisi kipindi tunakuwa, unajua vijana saa mingine labda ni utoto, ilipaswa ukae naye wewe kama wewe.
Sasa
Au ingependeza kama swala limekuwa gumu nyinyi kusululishwa na kuelewana, ungemleta hapa nyumbani, ungekuja naye hapa na ingependeza zaidi.
Mjomba, muda wa tuition umeshafika. Nataka niende.
Muda unaenda wapi?
Tuition.
Muda wa tuition umefika.
Eh.
Nilishasemaje mimi hapa? Maswala ya tuition na ofisi yangu ni vitu viwili tofauti. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Nini hiki? Alafu unaniambia tuition. Nini hiki? Nini hiki? Hiki. Nini hiki? Shika hapa. Shika funguo, nataka uende ofisini. Unanielewa? Weka daftari lako huko, nataka nikukute ofisini sasa hivi. Tunaelewana? Jamani.
vipi, kwani tuende shule?
Mjomba, Nikwambie kitu. Huyu ni mdogo wake na mke wako. Na pale ofisini
Kwani unamfukuza? Kwani usimwache aende shule? Shida iko wapi?
mjomba, umeleta kesi za kuhusu mkeo au kuna shida nyingine?
Na ndio hiyo sasa, mtoto anataka aende shule, amkataza shule. Wewe
Fata kilichokuleta.
basi haina shida, haina shida.
Stop. Fata kilicho
Nishakuelewa, yani nishakuelewa, yani usiwe na wasiwasi. Nishakuelewa mjomba.
Nishavurugwa kichwa sasa hivi.
Sawa.
Fata kilichokuleta tuzungumze na wewe. Nimekwambia mlete mkeo hapa tusuluhishe hili swala kama linawezekana kuisha. Likishindikana kuna wakubwa zangu mimi wanaonizidi. Unanielewa?
Sawa, haina shida mjomba. Mimi nashukuru. Mimi nashukuru bana.
Kuna tatizo?
Yaani ndio hilo tu linalonisumbua.
Sasa
Haina shida, mimi nashukuru bana.
usipende kuingilia unajua mjomba.
Haina shida. Yaani nishakuelewa, nishakuelewa. Yaani usiongeze tu, nishakuelewa. Samahani, naondoka bana. Haina shida.
Mapema mjomba.
Haina shida mimi.
Sema nini mjomba?
Nitakuja naye.
Nakuelewa.
Mimi ngoja niende, sawa?
Maelezo yako ni sahihi kabisa.
Haina shida, mimi naona.
Unaenda? Nisaidie basi hata ka 200 mjomba nikapate kawa.
Mjomba nao umeanza mambo yako sasa.
Sisi wazee unajua mambo.
So nilikuwa na kwa mna kashingapi humu sasa? Sasa na kabuku hapa mjomba akishachukue pale mboga. Si ndio naongeza matatizo kule nyumbani sasa.
Yaani ni hivi.
Ila haina shida tu bwana.
Mjomba ni mama.
Sasa ndio nimepewa na bosi hapo kasoda bwana.
Mjomba ni mama.
Basi ushakuwa mama, haina shida. Mimi ngoja niende basi.
Unaenda?
Naenda mjomba. Sawa.
Haina shida.
Haya.
Okay.
Baki salama. Ila mwache dogo aende shule.
Oh, haram. Siwezi sema swadakta, najua mwenzio wazi nilikupenda, ukuweka tanukta wala ukukumbuka mazuri nilotenda kwako. Kwa yote nilofanya yale, mimi nikiwaza unafanya sile, leo umenigeuza wakale, ndoto yako kuishi madale, ukaona upuzi, ukajawa na miruzi ya machizi, ila wewe nikacha makuzi, nisake mchuzi, ukaona upuzi, yani wewe najiuliza mengi sana, hivi una nini wewe? Au kisa na kupenda sana ndo maana wewe mbele na maneno na nuko mtaani na unanijikaze, eti mikilema ile buto kitandani pigo za kize nakuombea mema na familia njema, kwa dhati nasema everything right you say with you. Nakuombea mema na familia njema, kwa dhati nasema everything right you say with you baby,